Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tunajifunza neno la Mungu linalosema Yesu Kristo ni Mungu, namba ya pili. Yesu Kristo ni Mungu ni somo la namba ya pili kwa sababu hapo nyuma nimewahi kufundisha somo hilo tena. Kwa hiyo hii ni namba mbili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, kumekuwa na mijadala mingi yenye mivutano siku hizi. Watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti wamekuwa na mivutano mingi kwa ajili ya kuhojiana kwamba je, Yesu Kristo ni Mungu? Lakini imefikia mahali ambapo Wakristo wafundishaji ambao ni watumishi, nimewashangaa napokuta mtumishi wa Mungu ambaye amefanya kazi pengine miaka 30 40 anasema Yesu Kristo si Mungu wala si mwana wa Mungu. Nilimsikia mtumishi wa Mungu mmoja ambaye amekuwa mchungaji wa muda mrefu tu, zaidi ya miaka 30 40, anasema mbinguni kuna Mungu mmoja, hakuna miungu wawili wala watatu. Akaenda mbali zaidi akasema Mungu ni mmoja na Yesu Kristo sio Mungu wala si mwana wa Mungu. Kwa kweli nilishangaa na kumshangaa hasa kwa sababu nikajiuliza, je, ni kweli kwamba kwa miaka yote amekuwa mchungaji hajawahi kufundisha wala hajawahi kujifunza somo linalohusu utatu ambao wenzetu wanaita Trinity? Hajawahi kufundisha wala hajawahi kujifunza. Ni kitu cha ajabu sana. Nilimshangaa kwa sababu watu wanaosema Yesu Kristo si Mungu wala si mwana wa Mungu ni wale watu wa imani fulani ambao huwezi kuwa mtu wa imani hiyo mpaka ukiri kabisa kwamba Yesu Kristo si Mungu wala Yesu Kristo si mwana wa Mungu. Sasa nilikuta kwa sababu amekiri namna hiyo kwamba Yesu Kristo si Mungu wala si mwana wa Mungu, watu wa njia ile nyingine walimpongeza sana. Watu wa imani nyingine, hiyo imani ambayo ili uwe mtu wa imani hiyo lazima utamke kwa kinywa chako kwamba Yesu Kristo si mwana wa Mungu wala si Mungu. Walimpongeza sana. Nashangaa naye alifurahi sana kupongezwa. Haya maswali nafikiri alitakiwa kuyauliza miaka mingi sana au kujifunza miaka mingi sana, lakini mimi sijui, kwa sababu Biblia imesema sehemu nyingine kwamba aonavyo mtu ndivyo alivyo. Aonavyo mtu ndivyo alivyo. Katika Methali sura 23 mstari wa 7 Biblia inasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo hapo iko wazi kabisa kwamba aonavyo mtu nafsini mwake hivyo ndivyo alivyo. Sasa akishasema Yesu si Mungu au si mwana wa Mungu, huna haja ya kubishana naye. Lazima tumkubali kwa sababu ndivyo anavyoona yeye. Ndugu zangu, kinachotia huruma tu ni kwamba hawa watu anaowafundisha kwa miaka yote hiyo, somo hilo alikuwa hajawafundisha wala yeye mwenyewe halijui. Na mimi kama daktari najua kwamba mtu akivunjika mkono kwa mfano, halafu ule mkono ukaenda kuungwa, unapoungwa ule mkono, ukiungwa kwa makosa ukapinda, mkono ukipinda, maana yake kwamba utapona katika hali hiyo. Lakini baada ya mwaka au zaidi ikigundulika kwamba mkono ulipinda, ili kunyoosha lazima uvunjwe tena, lazima uvunjwe. Halafu ukishavunjwa, na maumivu yake ni makubwa sana kuliko ni yale ya kwanza. Sasa sawasawa na mwanafunzi wa darasa la kwanza akifundishwa kwa makosa kwamba 2 kujumlisha 2 ni 6, akaendelea hivyo, akaendelea hivyo, akakuwa na hiyo. Ndugu zangu, atakapokuwa mtu mzima, kumuondoa hiyo kichwani mwake si kazi rahisi. Lakini hebu tutembelee maandiko kidogo, tutembelee maandiko tuone ni jinsi gani mtu anaweza akathibitisha kwamba Yesu Kristo ni Mungu au si mwana wa Mungu. Lakini namshukuru Mungu kwamba mimi nilijaliwa kuandika kitabu. Nimeandika kitabu chenye title au chenye kichwa cha somo kinachosema Yesu Kristo ni Mungu, miaka kama 5 iliyopita. Namshukuru Mungu, Roho Mtakatifu alinijalia kuweka vitu vikubwa sana mle ndani. Mpaka hili somo la Yesu Kristo ni Mungu nimelifundisha mle ndani ya kile kitabu, kinauzwa shilingi 5,000 tu, na nimeweza kujaliwa kupata maandiko ya Biblia na maandiko ya vitabu vya imani nyingine yamo mle na masomo tofauti tofauti. Lakini zaidi, mtu mmoja alipokiona, mtumishi wa Mungu mmoja akasema, hiki sio kitabu unachoweza kukiandika wewe, lakini Roho Mtakatifu ndiye aliandika kupitia wewe. Nami nikasema jina la Bwana libarikiwe. Mambo makubwa sana yamo mle. Kinauzwa shilingi 5,000. Ukitaka kwenye nitumie taarifa tu kwenye WhatsApp yangu yenye namba unayoiona kwenye screen hapo, ambayo ni 0766 77 9941. Hebu tuendelee. Ndugu zangu, kumwabudu Mungu, mtu yeyote ukimuuliza, ukikutana naye barabarani, mtu yeyote ukamuuliza, je, hivi wewe unamwabudu Mungu? Atakwambia ndio.
Na kila mmoja duniani, hata kama haendi huhudhurii mahali popote kwa ajili ya ibada, lakini ukimwambia unamwamini Mungu atakwambia ndio. Lakini ndugu zangu, iko miungu mingi duniani inayotajwa kama Mungu, lakini nachopenda kuambia hivi leo ambacho ni kweli kwamba miungu yote yote yote, miungu yote inayoabudiwa unayoifahamu na ile usiyoifahamu, yote unaweza kuijua na unaweza kuifahamu kwa kutumia akili zako mwenyewe. Kwa akili zako mwenyewe unaweza kuifahamu hiyo miungu. Unaweza kuifahamu. Na unaweza kuifahamu kwa sababu gani? Kuna wengine unamkuta anaabudu miti au mti au jiwe kubwa au anaabudu mlima. Wengine ibada zao wanakwenda ndani ya mito kwenye chemchemi fulani fulani. Wengine waabudu ng'ombe, wengine wanaabudu minyama. Niliona mtu mmoja kutoka Asia, nilimtembelea nyumbani kwake, kwenye kiti kuna picha ameichora, picha inayotisha ya kuchora tu, imewekwa kwenye kiti, lakini pale mbele yake kuna vyakula. Nikamuuliza vipi hapa? Akasema huyu ndio Mungu wetu. Na hivyo vyakula, kila unapokula chakula usili chote peke yako ukamaliza. Chukua kipande kidogo weka pale, naye Mungu ale. Lakini cha ajabu wakiweka pale mpaka kesho unakikuta. Sasa nikasema inakuwaje kinapokuwa? Sasa kikikaa kama siku 3 4, unachukua unakwenda kutupa, tayari amekula. Wapendwa, huyu naye msomi, alafu msomi injinia huyu. Kwa hiyo miungu wako wengi sana, lakini wengine wote miungu yote wote miungu inayoabudiwa yote unaweza kuijua kwa kutumia akili yako, lakini yupo Mungu mmoja. Oh, haleluya wapendwa, yupo Mungu mmoja ambaye aliabudiwa na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu huyu huwezi kumjua mwenyewe kwa kutumia fikra zako, kama vile 2 mara 2 ni 4. Yaani ukichukua vijiti viwili na viwili ukiviunganisha ni 4, na kweli literally ukivihesabu unakuta ni 4. Lakini yeye huyo Mungu si wa kumfahamu kwa kutumia akili zako. Wapendwa, tutakwenda kuangalia baadhi ya maandiko yanayothibitisha habari hizi. Ndugu zangu, hebu tuone ndani ya Biblia huyu Mungu ambaye hawezi kujulikana kwa kutumia akili za mwanadamu. Tuangalie katika kitabu cha Isaya sura 55 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, asema Bwana. Wapendwa, jibu ni kwamba huwezi kabisa kumjua huyo Mungu kwa kutumia fikra zako, kwa sababu amesema yeye mwenyewe kwamba mawazo ya mwanadamu yako mbali sana, maanake ya Mungu yako, mawazo ya Mungu yako juu sana, tena mbali zaidi, kama vile mbingu na nchi zilivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, jibu ni kwamba huwezi kumjua Mungu aliye hai, ambaye ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliabudiwa na Ibrahim, Isaka na Yakobo. Huwezi kumjua kwa uhakika kutumia akili zako bila msaada wa Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu. Ndani ya Biblia ukitaka kujua tofauti ya Roho wa Mungu na roho wa mwanadamu au na roho za vitu vingine, utakuta Roho wa Mungu ameandika kwa herufi kubwa. Roho ile R ya kwanza ni herufi kubwa, lakini roho ya mwanadamu inaandikwa kwa herufi ndogo. Kwa hiyo lazima upokee, lazima upate msaada wa roho ya herufi kubwa, Roho wa Mungu akusaidie kumjua huyu Mungu. Kwa nini? Sababu ni kuwa siri za mtu hakuna awezaye kuzijua isipokuwa mtu mwenyewe. Hivyo basi, ili mwanadamu amjue Mungu kwa uhakika, lazima akubali kumpokea Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, unapomwona mtu ni mtumishi wa Mungu anakwambia kwamba Yesu Kristo si mwana wa Mungu wala si Mungu, huyu hamjui Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Naye hata kama ana cheo kikubwa namna gani, hajamjua bado. Lazima apokee huo msaada wa Roho Mungu mwenyewe, ndipo atamjua. Kwa hiyo huna haja ya kumlaumu. Ukimsikia mtu aname wala usimlaumu. Mara nyingine nimesikia watu wanaosema maneno kama haya kwamba Yesu Kristo si Mungu, ni Wakristo watumishi. Mara wanasema kwani kunywa pombe ni dhambi? Kunywa pombe si dhambi bwana. Wengine unasikia wanakwambia kuoa mke zaidi ya mmoja hakuna dhambi, Biblia haikuandika, au Biblia haikuandika kama pombe ni dhambi, vitu kama hivi. Lakini namshukuru Mungu, lipo somo nitalifundisha ambalo linauliza, je, kunywa pombe ni dhambi? Lakini sio somo langu leo hii. Hebu tuone tutapata msaada namna gani wa Roho Mtakatifu ili kumjua huyo Mungu. Hebu tuangalie katika Biblia zetu, Wakorintho wa kwanza sura 2 mstari wa 9 hadi wa 12. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala haikuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi katika Roho. Haleluya!
Ametufunulia sisi katika Roho, yani roho ya herufi kubwa. Nirudie hapa tena, ndio penye theme ya somo lenyewe. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Sikiliza, wampendao tu. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Haleluya! Kumbe Roho Mtakatifu huyu, Roho Mtakatifu huyu ukishampokea, yeye ndiye anayekupa anakufungulia mafumbo. Oh, wapendwa, Paulo mtumishi wa Mungu anafika mahali anaeleza kwamba bila msaada wa huyo Roho Mungu, kwa sababu hebu tuendelee tena chini kidogo, mstari wa 11 Biblia inasema, maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyomo ndani yake? Ni nani katika binadamu anayeyajua mambo ya binadamu kama si roho yake mwenyewe? Wapendwa, roho yangu mimi hapa ninapofundisha, kwa macho ya kawaida unaweza kuona ni mtumishi mzuri tu, ni mtumishi wa Mungu, lakini namshukuru Mungu kwamba sina uchawi ndani ya sanduku langu, ndani hapa sina uchawi. Lakini hata ningekuwa nao ungeujuaje? Lakini kama ninao, roho yangu inajua. Oh, Bwana atusaidie sana. Kama ninao uchawi, roho yangu inajua. Ndio hapa anasema ni nani katika binadamu anayeweza kuyajua mambo ya binadamu isipokuwa roho iliyomo ndani yake? Haleluya. Twende mstari wa 11 na 12. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Haleluya. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu. Kwa sababu gani basi? Makusudi tupate kuyajua hata mafumbo ya Mungu. Mpendwa, hapa naona liko wazi jambo hili kwamba kama hukupata huyu roho wa Mungu akupe mafumbo ya Mungu ya kumjua huyo Mungu, huwezi kumjua huyo Mungu. Oh, haleluya. Wapendwa, ukiona katika Biblia neno Mungu, katika Biblia ukiona mahali pameandikwa neno Mungu limeanza kwa herufi kubwa, basi ujue huyo ni Mungu aliye hai wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Lakini ukiona imeandikwa Mungu ya herufi ndogo, basi sio huyo. Na ukiona katika Biblia mahali pameandikwa roho ya herufi ndogo, inaweza kuwa roho ya miungu au roho ya chochote au roho ya mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, tumeona Paulo jinsi anavyotufunulia habari hizi kwamba kumbe hatuwezi kumjua huyo Mungu aliye hai, kwa sababu miungu wengine wote wanaabudiwa sio hai. Unaona different hiyo, tofauti unaiona hiyo. Watu wanaabudu vitu vingi, lakini Mungu aliye hai ni mmoja tu, wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hata siku moja, yani tangu leo, usibishane na mtu yeyote ambaye atakuambia kwamba Yesu Kristo si Mungu wala si mwana wa Mungu, wala usimlazimishe kujua, isipokuwa mwambie tu kwamba angetakiwa kumpokea Roho Mtakatifu, Roho wa herufi kubwa, huyu ndiye atakaye mfunulia habari hizo. Lakini katika hali ya kawaida haiwezekani. Wapendwa, bado.